Rwanda yakamilisha zoezi la upigaji kura katika uchaguzi unaotabiriwa kumrejesha madarakani kwa awamu ya tatu rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Alichuana na wapinzani wawili Frank Habineza na Philippe Mpayimana. Pamoja na umaarufu wake, Kagame anakosolewa kwa kutumia madaraka yake kuukandamiza upinzani. Zimesalia siku 4 kwa Kenya kufanya uchaguzi mkuu. Kampeni zinatarajiwa kumalizika siku ya Jumapili, huku mchuano kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ukionekana kuwa mkali. Hali hiyo inaashiria uchaguzi wa urais kuingia duru ya pili. Polisi imewaandaa askari 150,000 watakaohakikisha usalama wakati wa uchaguzi. Mwanasheria maalum wa Marekani Robert Mueller ameunda jopo la majaji litakalochunguza uingiliaji wa Urusi kwenye uchaguzi wa urais mwaka jana. Jopo hili litampa mamlaka mapana ya kuchunguza madai hayo na ushahidi pamoja na kuchunguza iwapo timu ya Trump ilishirikiana na Urusi. Maduka makubwa ya Aldi ya Ujerumani yameondoa mayai yote kwenye maduka yake kwa hofu ya kuharibika. Inaungana na wauzaji wengine kutokana na kitisho cha afya kilichoanzia Uholanzi baada ya mayai kugundulika kuwa na sumu inayopatikana kwenye dawa ya kuua wadudu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema sumu hiyo ya fipronil inaweza kuathiri maini na figo ikitumiwa kwa kiwango kikubwa. Na kwenye michezo, hatimaye mwanasoka Neymar Jr ametambulishwa rasmi PSG akitokea Barcelona kwa uhamisho uliovunja rekodi wa kitita cha euro milioni 222. Neymar sasa anakuwa mchezaji ghali zaidi duniani na amesema alitaka changamoto mpya.